ISLAELI yakosolewa vikali kwa kuzuia misaada kuingia huko Gaza. Israeli inakabiliwa na ukosoaji mkubwa wa kimataifa kufuatia hatua yake ya kuzuia kuingizwa kwa misaada ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza. Hatua ya Israeli inafuatia baada ya kundi la Hamas kukataa kurefushwa kwa mkataba wa kusitisha mapigano uliomalizika Jumamosi hii. Wapatanishi wa mzozo huo, mataifa ya Misri na Katari, wameituhumu Israeli kuikiuka sheria ya kimataifa ya misaada ya kiutu na kushambuliwa kwa maneno kuwa inatumia njaa kama silaha ya vita. Kwa upande wake, mratibu wa misaada ya kiutu wa Umoja wa Mataifa Fletcher amesema uamuzi huo wa Israeli unatia mashaka kuwa shirika la kimataifa la haki za kibinadamu la Human Rights Watch linasema utawala mjini Tel Aviv unaona wajibu wa kuhakikisha misaada ya kiutu kuingia Gaza. Israeli ilitangaza jana Jumapili kusitisha upelekwaji wa chakula na mahitaji mengine kwenye ukanda wa Gaza hadi kundi la Hamas litakaporidhia kurefusha makubaliano ya sasa ya kusitisha vita. Kundi hilo linatawala Gaza limekataa mpango huo na badala linataka Israeli kurudi kwenye meza ya makubaliano na kujadili awamu ya pili ya kusitisha vita kati yao. Hii ilikuwa ni Nje ya Box TV Update. Langu jina ni Christina Mbaloko. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata notification tunapoachia update mbalimbali.